Kisanga. Kisanga.
Balama, Balama, Balama.
Ah, Mama Ramu.
Ehe.
Ah, sasa hizi mzima.
Safi. Safi.
Niambie.
Sasa hapo nikimbia ungejua uzima wangu nimekufa au nimefanyaje?
Hapo hizo mimi sijakuona, mimi na yeye nyumbani nataka nikafunge mlango.
Kwa hiyo mimi ndo nimekukumbusha pale.
Hamna, sijakuona. Yaani hata sijakuona hizi amini.
Ah ah.
Sijakuona. Mimi sasa nikakukimbia wewe.
Barama sio kweli. Yote tisa. Mtoto vipi?
Maswala mtoto ndio leo nilikuwa nafikiria jioni nipitie kwa sababu kuna hela yangu naenda kuichukua ofisini leo, lazima nipitie nyumbani kwako.
Kwa hiyo unaniambia baada ya kukutana mimi na wewe hapa.
Hapana.
Ungenikimbia nisingekuona.
Hamna, yani kukukimbia sijakukimbia, ila ndio kweli nilichokuwa nimepanga leo jioni nakuja kukuona.
Haya basi sawa. Mtaa wote usikuoni, unapita kumbe unanikimbia kama hivi.
Nisikilize basi.
Barama mimi hata sikuelewi.
Leo jioni nakuletea hela.
Yaani hapa taratibu. Mimi nahitaji hela ya pesa ya mtoto.
Jioni ndio nilikuwa nimepanga nije nikupigie.
Mimi siwezi kuelewa kabisa Barama. Na mtoto saizi ajala asubuhi.
Ndio. Sasa unasikia? Leo jioni nakuletea.
Nataka hela.
Rama kwanza amekunywa chai.
Usiuza mimi nataka hela mtoto huduma. Yaani wewe
Sikia sasa. Sikia sasa, haya basi chukua. Chukua basi.
Iko kitu gani hicho?
Shika sasa.
Hiyo hela uchafu.
Sasa si kushika kwanza jioni alafu jioni nakuletea nyingine.
Barama usiniambie hiyo hela uchafu. Kwanza shilingi zenyewe zote zimeoza hizo. Unanipa hela kazi gani?
Sasa shika sasa.
Barama mimi sikuelewi.
Sasa ndio hela nilionao sasa hivi. Natoa wapi hela asubuhi?
Barama uko yaani sikuelewi, siwezi kuelewa.
Wewe asubuhi ushaona wapi mwanaume anatoa hela asubuhi sehemu?
Hiyo sio hela.
Ushaona wapi mwanaume anapata hela asubuhi?
Hivi Barama hivi kweli hii hela gani? Hela gani?
Sasa vizuri, mbona unatupa hela chini kweli? Unajua ndio hela nilobaki nayo. Kwa hiyo sasa hivi ilikuwa ni nauli yangu, lakini mama kukupa mimi nitembea kwa miguu hadi kazini.
Barama unajua na msiara.
Jioni nakuletea.
Barama anaita msiara.
Jioni nakuletea.
Unanijua.
Nakujua vizuri.
Unanijua.
Jioni nakuletea. Sasa hizi kwa nini umezitupa mama Rama? Usizitupe hizi. Shika basi. Basi mama, naomba unielewe basi. Jioni mimi nakuja saa 12. Sawa? Mama nakuomba.
Sawa, lete hii pesa, lakini kumbuka kwamba ulete hela mtoto.
Ndio.
Hii hela nitamnunua mwanao, lakini baadaye naomba uje.
Ndio. Baadaye nakuja. Saa 12 nimekwambia saa 12 juu ya alama nipo hapo na mambo mazuri baadaye jioni mama Rama.
Naomba uje. Sawa, sawa.
Sawa? Oza.
Oa vipi mwanangu?
Kama kawa mwanangu nyama mwingi.
Unyama? Kutoka mazingira ya jobo au sio?
Natoka kwenye maharakati, si unajua mishe nini.
Da. Da mwanangu naishi hapa na nikupanga hapa.
Shughuli gani tena?
Tuzibwage kwa hapo kidogo mwanangu. Da.
Shughuli gani hiyo ndugu yangu?
Da wewe njoo mwanangu nikwambie maharakati tu, si unajua?
Kwa mwanangu.
Hamna la nini.
Chongo gani ndo mwaka unaanza au tena unakuja vipengele gani?
Da. Mwaka mwanangu mimi sema si unaanza kwa majanga.
Niambie.
Da.
Naomba nitishe wana mbona tatizo sijui na changamoto inakuwaje?
Da na changamoto nyingi bro, sio? Yaani na changamoto mpaka nahisi kama kichwa kinataka kupagaa.
Niambie ndugu yangu.
Wewe. Mbona unazingua siku hizi wewe?
Nazingua nini tena?
Simu zangu shiki.
Hapana, mimi mwanangu alikuwa ananisumbua. Baba yake naye kila nikiongea naye ananizungusha tu, ndio maana.
Kwa ndio umeshindwa hata kuniambia.
Hamna. Nimekupigia mbona sema ulikuwa upatikani?
Wewe umenipigia lini wakati mimi simu yangu muda wote ipo hewani?
Nimekupigia sema ulikuwa upatikani.
Kwa tusingekutana hapa ungeniambia saa ngapi hizo shida zako.
Hamna mpenzi wangu.
Unazingua wewe.
Yule fundi wa bedi sofa kule ameshamaliza, anahitaji kwa hela kwenda kugomboa.
Ningejuaje masuala yako ya Bedisofa?
Ndio fundi anataka hela.
Nakwambia tusingekutana hapa ingekuwaje?
Tatizo liko mimi na shemeji yako. Yeah. Yaani kila nikiangalia shemeji yako nikiangalia sasa ni mwaka karibuni wa 4 wa 3.
Ni mwaka wa 4 wa 3 sijawahi kufanikiwa kupata mtoto, hata mazingira dalili za mimba zozote sioni.
Haujaona dalili zozote za kubeba mimba miaka 3.
Sioni yani.
Na mmefanya kuenda kuangalia kwenye hospitali, vituo vya afya, kupima afya za uzazi na nini kujua.
Vituo vya afya tushaenda, kaangalia, kapima yeye, kaonekana hana tatizo lolote, nikaja kupima mimi nikaonekana wote hatuna matatizo, tuko sawa. Yaani ikafika stage mpaka nikamuuliza labda kwenye familia yenu kuna mila na desturi ambazo hatujazifuata. Akanambia hapana, mimi sijakulia kijijini. Tamuuliza mama mdogo. Kamuuliza mama mdogo wake, mama mdogo wake akasema hapana, hamna mila na desturi wala nini. Tusikilizie, yani alivyosema tuvute subira.
Yaani issue inakujaga ni moja. Wanawake cha kwanza wana siri. Yaani inawezekana yeye hayuko tayari kuzaa na wewe, lakini anaogopa kukuambia ukweli. Inawezekana mkitoka kufanya tendo kuna dawa anatumia za kuzuia mimba, wewe hujui. Vile vile ni swala la kuchunguza.
Yeah.
Wanawake bana, kuzaa na mtu paka ampende sana. Sometimes inawezekana kama amekuja kuishi na wewe kwa sababu ya senti mbili ulizonazo na mtu wake huko hana kitu, mfungulie duka akafanya naye kitu, huwezi jua, anatakiwa mchunguze.
Sema utanicheki baadaye.
Haya, poa. Poa.
Sema siku hizi unazingua wewe.
Hapana baby, sio hivyo.
Wapi saizi?
Naenda vikoba mume wangu.
Kwenye vikoba una hata mkoba?
Sina, ndiyo mume wangu.
Kwa yule nikimwangalia, nikifocus mazingira ndani jinsi tulivyo, kwa sababu akiangalia kula ni uhakika, yani mambo yote ni uhakika, kutoka sino mambo akiangalia yote ni sawa. So naona huyu nikimzalia au labda si nitapungukiwa kitu gani, nitakosa kitu gani. So ndio maana anafanya neutral. So lakini mimi kwa point yangu kubwa mimi sijamkunjia, yani mimi namuonyesha upendo kama kawaida, yani nampenda, namjali, yani namfanyia vile vitu vyote anavyotaka yeye, mimi namkamilishia, lakini mimi namchunguza.
Ndio inavyotakiwa. Ndio. Safi, ndio. Ila mimi cha kukwambia ni kuvuta subira, utakao subira na pia vile umchunguze ili ujue tatizo ni nini. Usije ukafanya maamuzi kwa kitu ambacho hauna uhakika nacho.
Yeah.
Mimi naamini kwamba ukishachunguza sasa utakuja utapata uhakika, ujue unafanya maamuzi gani. Ila mimi naamini vuta subira tu, Mungu atakubariki, mambo yatakuwa sawa. Mtoto utapata bwana.
Sema hapo baridi. Ngoja kwanza mimi nilikuwa nashuka huko chini kidogo.
Ndio.
Kuna mazingira nilikuwa nataka nikaende nikachukue hapa kwa ajili yake yeye, sio baridi.
Okay. Sawa. Usikate tamaa bana, mimi hicho kitu kitaisha.
Tutasomana mwanangu.
Kwa tuendelea kuwasiliana.
Uhakika baridi. Wapo hapo.
Unafuata nini?
Naenda kupata pesa mume wangu.
Alafu sio kwa sababu unanilisha ndio kunichukulie poa. Nishakwambiaga safari zako za ovyo ovyo usizifagilie.
Hapana mume wangu.
Sema barida, tutakutana nyumbani. Mla ndio.
Nikulishe, nikuvishe, bado unaniuliza nimetoka wapi? Unafikiri hizo pesa nazokupa mimi nazitoa wapi?
Kisanga, kisanga, kisanga.
Waligani, waligani wangu senguse. Waligani, waligani wangu senguse. Nalia mwanangu, nalia kikolo yangu.
Odi mama mkwe.
Karibu baba huyo. Karibu babangu.
Safi, shikamoo.
Ah, marahaba mzima.
Mzima wazima
Ah, kuwazima. Nimwambie Fatma kuletee kiti.
hapa hapa kwenye kiti nishakaa muda mrefu kwenye gari humo.
Eh.
Nimechoka. Hata jaribu kaa kwenye mkeka, sijakaa muda japo.
Aise, karibu sana babangu, nimekumisi. Ulikuwa kama kwenye ndoto zangu, maana nilikuwa nataka niache siku mbili ziwe na mwenzio.
Mwenyewe pia nimemiss. Mama mkwe, jambo kubwa linaleta hapa la kuhusu mimi na yule mwenzangu.
Ndio babangu. Ndio.
Ukiangalia mimi na mwenzangu, tatizo kubwa, changamoto kubwa, Ni kutokupata mtoto.
Ndio.
Mama mkwe kama unavyojua ukiangalia mwenyewe takriban miaka 4 5 mama mkwe.
Ndio.
Hatuoni dalili zozote, sioni dalili ya mimba. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo nimevumilia sana mama mkwe, nikaamua acha mimi nije nikwambie kwa sababu nilimtuma hadi akwambie. Sasa sijalikufikishia hizi taarifa.
Ni kweli alikuja hapa mwanangu kanielezea changamoto zote zinazomkuta nyumbani kwake. Na zingine yani mpaka ananiambia mama, yani mimi ni mzazi, nikimwona mwanangu analalamika huwa inaniuma sana. Tatizo vijana sasa hivi, kwa ajili mnakosa uvumilivu. Na naona mimi na babako nimekaa naye miaka 6. Lakini tamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu si Asumani, na watoto watatu sasa hivi. Kwa kinachohitajika ni uvumilivu na pia familia nyumbani. Wote nimewapa taarifa kwamba kuna 1 2 3 na tunalifanyia kazi. Kwa sio ni kimya babangu.
Kwa paka katika stage nikamuuliza ama kwenye familia yenu mama mkwe kuna mila na desturi labda ambazo hatujazipata, ndo akaja akaniambia hamna vitu kama hivyo.
Na kwetu hakuna kabisa, yani hakuna vitu kama hivyo. Labda tu Mwenyezi Mungu ajalieni. Mungu atafungua rehema zake. Tatizo la vijana sasa hivi uvumilivu unakuwa mdogo. Na matatizo gani?
Hamna mama mkwe. Hamna.
Sasa nishakuwa ni mama yako.
Mama mkwe, mimi acha niende, jambo lenyewe ndio hilo.
Ndio.
Lakini kuondoka nisikuache bure bure. Niko na fedha sema nimetumia sasa hapa imebaki kwenye simu. Kwa mama mkwe, nikuingizie tu kwenye namba yako kwenye simu, utatoa hapo.
Alhamdulillah rabbil alamin. Okay. Alhamdulillah. Asante sana.
Namba yako si ndio ile ile?
Ile ile. Ile ile mama babangu.
Jina si ndio ile ile?
Lile lile.
Ingizie kiasi kidogo cha pesa.
Ndio.
Cha kusave mahitaji ya siku mbili tatu hizi.
Alhamdulillah, asante babangu. Mungu akubariki katika utafutaji wako wa kila siku.
Naisema ione tu. Haya mama mkwe, mimi acha niende. Tutapanga siku utakuja tukusalimie.
Basi sawa, haina shida.
Tutakuja wote, tutakuja tushinde hapa.
Yaani, si msemaji maana nimewamisi sana mtoto wangu. Msikae kimya sana.
Basi sawa, acha mimi niende.
Sawa, haina shida, karibu sana.
Asante mama mkwe.
Mimi hata sikusindikizi.
Hamna.
Kisanga, kisanga, kisanga.
Shemeji huyo.
Shemu za masiku.
Safi, mambo. Fresh.
Naona hadi tumemetisha ni black black.
Hata mimi naona maana. Unajua ndo vitu vyangu, yani unyama ndo vitu vyangu, si unaelewa?
Yani kama tumepanda. Nakubali shemeji. Niambie shemeji yangu.
Poa. Niambie shemeji yangu.
Ulikuwa unaelekea wapi kwanza?
Yaani nimetoka huku naelekea huku mara moja maana kuna mtu namdai.
Unamdai maokoto. Una shida na mimi tena maokoto inakuwaje?
Yaani wewe acha tu.
Tatizo nini?
Wewe tena. Kwanza na shida na wewe.
Ndugu zangu hapo maskani ingia mtaani. Unaona toka jobu sasa hivi.
Hamna mwanangu, unaona mama mapema sielewi, kichwa kinauma kinoma, na nataka kazi haziendi hapa.
Ah. Vipi lakini maendeleo ya mama?
Kama kidogo mwanangu sasa hivi nafuu ile. Naona kabisa matumaini hapa.
Ah. Dawa lakini si anapata kwa wakati dawa.
Da, napata kwa wakati.
Ah, da. Sijakuja mwanangu mtaani mwanangu na mimi nipo na vipengele zangu na so mimi ndo nimetoka zangu hapo.
Eh.
Naingia zangu mtaani. Mimi ndo nimetoka zangu jobu mida hii.
Ndio nateremka mwanangu.
Nikasema ngoja nipitie hapa njia ya kwako hapa nikucheki kama upo naenda na umbe ndo unatoka.
Na sielewi leo mwanangu.
Shida nini sasa?
Kichwa tu ghafla mwanangu kinaanza kuuma ile. Kama na mtaani.
Vipi naye sister yupo lakini?
Sasa yupo mwanangu.
Ajambo naye.
Poa.
Sasa wanangu. Vipi waona una nyumbani au unakaa hapa kidogo tuongeongee?
Katulie pale.
Leo katulie basi tuonge bonge.
Udugu wangu, rafiki yangu, kila siku anakuja analalamika, analia kisa wewe. Una matatizo gani wewe kaka?
Yaani huwezi amini, namtumia pesa matumizi. Kama juzi tu nimemtumia hela. Ila sasa atakwambia utamtumia hela hii, bado anataka kijora, anataka mchezo, anataka nini. Sasa nitaweza vyote kwa wakati mmoja?
Yaani kama hivi anataka la mchezo sijui na nini. Ukiona yani ndani kanunua kitanda, godoro, sijui meza.
Ndio. Ndio.
Ni pesa zinazomwachia ambazo nini za mchezo.
Ndio shemeji. Ndio. Uko sahihi na ninaelewa na ninasupport sana na najua anacheza michezo. Hata sasa hivi hapa naenda kuonana naye, kuna hela kidogo nampelekea. Najua hivyo vitu vipo. Mimi nikipata hela siwezi kumnyima, yule kashanizalia mtoto tayari tushakuwa familia.
I say.
Nishampigia nimeongea naye. Hilo jambo limeisha.
Basi poa, haina shida. Yani basi fanya hivyo mshikaji wangu.
Hilo limeisha hilo. Yaani usiwaze sasa hivi nikamwacha yule mwanangu amenizalia kwanza mtoto mzuri, lazima nimzingatie.
Sawa. Ole wako, ole wako.
Usijali shemeji.
Ole wako nitakuzingua.
Sawa, limeisha hilo.
Nitakuzingua.
Hiyo usijali shemeji yangu.
Poa.
Ni shida gani ambayo inamsumbua sana bi mkubwa ni kiasi kwamba ni mpaka sasa hivi nakuwa haeleweki?
Abi mkubwa tu mwanangu ugonjwa tu yani ile si unajua miguu kuvimba, mara tumbo kujaa gesi, yani kwa ugonjwa ueleweki.
Sema unajua nini? Mimi kwa ufahamu wangu mdogo, kwa jinsi unavyonielekeza kwamba issue yani ya kuvimba, kujaa gesi, yani figo. Figo mara nyingi ndio huwa inatengenezaga hizo effect. Yani hizo effect kwenye figo ndio nakuwa inatengenezaga hizo effect, miguu kuvimba, tumbo kujaa gesi, yani vitu kama hivyo. Sasa ukiniambia kwamba yani mahospitalini, ila unajua mimi nimegundua kitu kimoja. Yaani hapa kwa mazingira ya mahospitali yetu haya loko hizi za mtaani mtaani hizi, hatuwezi kupata majibu sahihi ya ugonjwa wa bi mkubwa. Ambacho mimi kwa nashauri ambacho kifanyike hapa ni kujitahidi sana katika utafutaji. Umeelewa? Kutafutwe kiasi cha pesa ambacho tukiona hichi, tukienda kwenye hospitali zile bingwa za madokta bingwa ambao wale tukipeleka pale bi mkubwa, tukimpeleka pale lazima kitu kijulikane kwamba bi mkubwa nini kinamsumbua. Lakini tukisema tunapeleka hizi buku buku ngapi, sijui buku mbili mpeleke pale, maasi tumpeleke pale kwenye dispensary zetu hizi, hapo sisi tutafeli.
Kweli.
Mimi sikufichi. Kwa hapo kikubwa ni hapo ni kupambana. Vipi kwanza dada naye yupo?
Uko poa mwanangu.
Sister ushamtafutia kazi au bado?
Sasa sijamtafutia mwanangu. Si unajua hata mtu mwenyewe atulii mapepe mengi.
Sasa mdogo wangu hapo ndo nafeli. Wewe ndo baba umebaki kama baba. Bi mkubwa ndo kama vile anaumwa. Umeelewa? Hafanyi chochote bi mkubwa. Sister yako yule wewe ndo akumuelekeza, yani wewe ndo akumuongoza yule sister. Na hivyo anazurura kwa sababu gani? Hana kazi. Mtafutie kazi. Sawa? Mtafutie kazi.
Kweli mwanangu, hapo nishakupata hapo wenyewe. Ngoja kwa simu na hiyo. Halo. Sister. Mama tena.
Kisanga, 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 kisanga.